Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Sabla Mami the Brand pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole pamoja na mwanadada Sabla the Brand. Sasa Sabla bana, sasa hivi unaambiwa hakamatiki mtandaoni. Sabla sasa hivi ni mtu ambaye matashtiti ni mengi sana mtandaoni, hakamatiki, anajibu watu. Nakumbuka jana kuna mtu mmoja alimwambia kwamba mwambie mume wako Isiaka ampe talaka Queen Darleen. Akasema kwamba kipindi wanatongozana, Sabla akamjibu yule mwanamke akamwambia kipindi wanatongozana mimi sikuwepo, kwa hiyo naomba unipunguzie mzigo mimi hayo mambo hayanihusu. Kipindi wanatongozana na wakaoana wakafunga ndoa mimi sikuwepo, kwa hiyo wapeane wenyewe kwa talaka. Kwa siku hizi mtu ambaye anajibu sana watu na hataki kupoa mtandaoni, yuko vizuri sana. Sasa kuna comments hapo moja ambayo aliweza kuijibu na Juma Lokole amekuja kuichukua na kuiposti na kusema kwamba huyu mwanamke huyu sasa hivi amekuwa mtu ambaye ni Mswahili Swahili sana, anaongea sana, ana maneno sana mpaka anaboa. Kaposti hiyo ilikuwa ni video ya mwanadada Sabla ambayo alikuwa anaimba imba kwenye ukumbi, na huyo shabiki alikuja kusema kwamba nilikuwa nakupenda sana, nilikuwa nakupenda sana but now hapana, unaboa sana. Kwamba nilikuwa nakupenda sana but now unaboa sana. Sabla akamjibu na kumwambia kwamba akasema kwamba midhari mmeanza nadhani mmeanza kunipangia jinsi ya kuishi, basi mwanze kuniletea na pesa ya matumizi, maana mmeshaanza kuchukua nafasi ya kutoa huduma kwangu. Unaona sasa anawajibu anamwambia kwamba ameambia kwamba nilikuwa nakupenda sana lakini kwa sasa hivi hapana, kikweli unaboa mno. Yeye akamwambia kwamba mimi nadhani mmeanza kunipangia jinsi ya kuishi, basi muanze kuniletea na pesa ya matumizi, maana mmeshaanza kuchukua nafasi ya kutoa huduma kwangu. Baada ya kusema hivyo, Juma Lokole akawa amekuja kuposti na kusema kwamba taratibu wanakijiji wanamchoka sasa huyu mwanamke, kaanza na majibu ya shemeji yenu, Insta ina viloja ni hatari sana. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba taratibu watu wameanza kumchoka. Mwanzoni alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wanamuonea huruma sana kwa situation ambayo alikuwa anapitia, analia, alikuwa ni mtu wa kuimba taarabu, huku kipindi hicho Queen Darleen ndo kashika hatamu. Queen Darleen ana trend na mume wake, mume wangu peke yangu, wa kwangu peke yangu, vitu kama vile. Alikuwa hana maneno, alikuwa ni mtu wa kulia, watu walikuwa wanaumia, wanaenda kumshambulia Queen Darleen. Sasa wanasema kwamba too much is harmful, kwamba kitu kikizidi sana inakuwa kina madhara kwenye mwili wako. Kazidi sana maneno, anakuwa anaongea sana, hapumziki, anaongea mno, anakera. Watu wanasema kwamba hey, sasa zamani mimi nilikuwa nakupenda lakini sasa hivi inataka kuwa too much, unakuwa unaongea sana, una show off vitu vingi mpaka vinakera. Yeye anasema kwamba naona sasa ameanza kuingilia maisha yangu, itabidi sasa mwanze kuleta na huduma za matumizi. Juma alikuwa anakuambia watu wameanza kumchoka, wameanza kumchana, lakini naye pia anawajibu. Baada ya kusema hivyo, au anasema kwamba watu wote hapo wanamuona mshamba tu, hana lolote. Anasema kwamba walahi binafsi simpendi sasa hivi, nimeanza kumchukia. Anasema kwamba amshukuru Queen, wala tusingemjua huyu mwanamke. Anasema kwamba mwanamke mwenye sura mbaya kama yangu ana maneno, ana malingo. Anasema kwamba mtu mwenyewe shughuli unasimama peke yako, wenzio wamekaa ili tu ujisnap na watu wakuone, ushamba. Amshukuru Darleen, maana tusingemjua. Utafikiri Insta kaja leo, anakela kinoma na michubuo yake hiyo. Huyu mwingine anasema kwamba mwanzo nilikuwa namuonea imani sana kwa kweli, kila nikikaa ala ampe furaha ya nafsi yake, kila akikaa namuomba ala, nao amekuwa kituko, kila akikaa kujionyesha yeye ndo mwanamke, naona kama akapimwa akili walai. Hata kama mume yupo kwake, kaa kimya, asema asante Mwenyezi Mungu, ila kila siku kujisnap tu, kutumia mitandao ya kijamii unaboa sana kiukweli, tumekuchoka. Na unaona Sabla sasa hivi watu wamekuchoka, inabidi ubadilishe system ya maisha. Wewe kama unahisi unafurahisha watu, sasa watu wamefunguka ya moyoni, wanadai kwamba unawachosha, wamechoka. Ni bora watu wengi wanakushauri kwamba bora katulia ukapunguza hizi njonjo za mitandaoni, haya mashofu ya kujionyesha si ni nini, wewe ni wako peke yako, mume wako peke yako, haipendezi. It's better ukatulia ukaacha kufanya mambo, ukaanza kufanya mambo mengine ambayo ni positive zaidi, ambayo yana faida zaidi. Huyu anasema kwamba huyo naye anatuchosha kiukweli, na huyo kigalagosi wake anamwona yeye ndio mume bora au mume wa amana, wakati Watu tuna mabwana mpaka basi. Wanasema kwamba yani anakera, ananikera mimi sasa hivi, hata si comment kwake tena sasa hivi, maana anajiona kama dunia nzima kaimaliza sasa hivi. Wanasema mwacheni dada watu kutesa kwa zamu. Wanasema kwamba anaboa sana kiukweli, yani kwanza ni too much kiukweli. Anasema mimi nisha unfollow kitambo sana, sipendagi mambo ya kipuzi kama haya, japokuwa nilikuwa namshabikia zamani. Wanasema kwamba shemeji Mavi huyu anajiona kamaliza kwa mume alivyo na tamaa. Wanasema kwa phew, yani huyu dada alikuwa anaonekana mstaarabu sana, kumbe Mswahili kuliko hata Kundarini, na waganga anawajua sana huyu mdada, mimi nawaambieni. Wanasema kwamba hata mimi siku hizi simpendi kabisa, kanajishaua mno hicho, kama kanajishaua mno hicho, kana kwamba kinaisha kimalaika, kumbe ushuzi tu. Wanasema kwamba nilijua ananiboa mimi peke yangu, kumbe tupo wengi hivi, yani muda wote taarabu bado nilimbukeni, huyu anataka ustaa. Wanasema kwamba mtu unaacha kuangalia yaliyokupeleka shuleni, kwenye shughuli unaanza kujisnap ili tu kuonyesha watu kwamba na wewe upo. Huo ni upuuzi. Wanasema kwamba mimi pia namchukia kwa kweli. Naona watu wengi sasa hivi wanamchukia, mimi pia namchukia, mimi pia namchukia. Kwa Sabra jamani amepata nini tena jamani? Mbona wamemgeukia ghafla hivi jamani? Ha? Wanasema kwamba sema Sabra uzazi umempenda, amejua kupendeza usoni. Ka. Wanasema kwamba simpendi jamani, Mwenyezi Mungu naomba nisamee kiukweli. Wanasema kwamba bora umerudi kwa hewa. Wanasema kwamba mbona utajuta, mlize msizwa saizi kabaki raia wa kawaida tu. Wanasema kwamba tamba mwaya wasikupangie maisha. Wanasema kwamba inaitwa kutesa kwa dhamu. Wanasema kwamba anaboa sana, isengoja apate kiboko yake mwingine tena, safari hii lazima ataomba po. Wanasema kwamba ninampenda huyu dada jamani. Wanasema kwamba kuomba kupokezana, tulieni dawa iwaingie nyie kina Juma Lokole na Queen Darleen, mtanyoka na bado sisi tupo gado. Na naona timu Sabra wamejitokeza, wanasema kwamba mtanyoka kina Juma Lokole, sisi bado tupo gado. Wanasema kwamba mtu unaacha kuangalia yaliyokupeleka kwenye events, lakini kazi yako kujisnap, anaboa kiukweli. Nasema kwamba sema Sabra sasa hivi kawa kero ya jiji, anawakela wake wadogo mpaka mtajinyonga. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Juma Lokole, kila mtu akiongea kwake. Anasema kwamba kuimba kupokezana, acha atambe, acha ongee ya kwake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless.